Kwako Brother Bavoka na wengine kwenye grupu, habari zenu. Naomba na mimi nitoe kanusho kabla ya yote kwenye hii video. Video hii niliyoiachilia haina kusudio la kumdhuru yeyote kihisia wala kiakili. Ni kwa ajili ya mafundisho tu kutokana na uelewa wangu juu ya Pi Network. Pili, ni mafundisho tu na si kwa 100% kama vile ambavyo Pi Core Team wanatoa mafundisho na maelekezo. Mwisho wa kanusho. Kama vile ambavyo Brother Bavoka umeniambia nimalizie video, nimeona nimalizie na japo nitoe fundisho kidogo kulingana na ufahamu wangu, na naamini pia nitapata kutoka kwenu kutokana na kile ambacho nitakizungumza. Unajua, popote pale unapoanzisha kitu kinaanza kwa umbile la maswali. Kwa ni lazima uwe na swali. Wakati unataka kuanzisha kitu, manake ni lazima uwe na swali. Nitapataje pesa? Unaanza na kujiuliza swali. Nitafanyaje biashara? Unaanza kujiuliza swali kutokana na kile kitu, wazo la msingi ulilokuwa nalo kichwani. Kwa hiyo unaposema unakuwa na maswali, manake unaanza kutafuta majibu ya yale maswali ambayo umekuwa nayo kichwani kulingana na kile kitu ambacho unataka kukianzisha. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, wakati unaanzisha au baada ya kupata majibu ya yale maswali uliojiuliza kutokana na kile kitu unachotaka kukianzisha, maana yake ni kwamba unawajibika vile vile kujua kwamba unaenda kufanya hicho kitu mbele ya watu. Kwa lazima unawajibika vile vile kujibu maswali yoyote yatakayojitokeza pindi umeshajijibu maswali yako na ukayaingiza kazini. Kwa unawajibika kujibu maswali yoyote ya ile jamii unaenda kufanya nayo yale maswali yako uliyojiuliza kichwani. Kama ni biashara, lazima ukajibu maswali ya biashara yako ambayo umeenda kuianzisha kwenye jamii husika. Kwa unatakiwa kujibu maswali. Tena haswa yale maswali yanayoulizwa mara kwa mara. Kwa sababu kwa maswali hayo unapata majibu pia ya kuboresha kile kitu ambacho umekianzisha. Jambo la tatu ni lazima uwe na makanusho kwenye kile kitu ambacho umekianzisha. Lazima uwe na makanusho ama kanusho. Kwa maana ya kwamba kila mtu ana uelewa wake jinsi ya kuchakata kile kitu ambacho umekianzisha. Kwa ni lazima uwe na makanusho kwamba kitu hichi ni hivi, kitu hichi sio hivi, kitu hichi ni hivi na kitu hichi sio hivi. Kwa hiyo lazima uwe na makanusho kwenye kile kitu ulichokifanya kama ni biashara kwa mfano. Jambo la tatu ni lazima utoe elimu. Sijui la tatu, sijui la nne. Ni lazima utoe elimu ya kile kitu ulichokifanya kwenye ile jamii husika. Kwa hiyo lazima utoe elimu. Utoe elimu kufuatana na masharti ya kile ulichokifanya. Unatoa elimu kulingana na masharti. Unatoa elimu na unatoa pia masharti. Unatoa elimu na unatoa masharti ya matumizi ya kile kitu ama ile product kutokana na kile ulichokianzisha. Jambo la tano, kama ni jambo linalohitaji pia sheria, ni lazima uwe na sera ya faragha. Hakuna jambo ambalo halina faragha. Hata kama unataka kuuza nyanya, kuna mtu atakuja atakuambia umuuzie nyanya 6 kwa shilingi 1000.
Na mwingine kikawaida unatakiwa uuze nyanya tatu, utamuuzia 3 kwa 1000. Kwa hiyo huyu uliyemuuzia 6 kwa 1000 kulingana na mapatano yenu, maana yake ni lazima utampanga, usiende ukawaambie watu wengine. Ndio pale kwenye namna ya matumizi kwamba mimi nimekuuzia 6 kwa 1000 lakini wenzio nauzia 3 kwa 1000. Kwa hiyo usiende kumwambia mtu mwingine. Kwa kuna kuwa na sera ya faragha. Hiyo baina yenu ni kama sera ya faragha baina yako wewe na mteja wako. Alafu kitu kingine kwenye sera ya faragha, lazima uwe na faragha wewe mwenyewe. Ile sera ikulinde wewe mwenyewe, kwamba mtu asiweze kuingia zaidi kutaka kujua ndani ya namna vile unavyofanya. Hiyo ndio sera ya faragha. Na pia wewe unawajibika upande wa pili kumtunzia siri yule mteja wako. Hata kama amekuja kukukopa, wewe ndo unawajibika kumtunzia siri. Kwa kwenye ulimwengu wa mambo ya kisheria, haya mambo yote yanatakiwa yawepo. Hivyo basi tukija kwenye Pi Network, vile vile kuna hivyo vitu vyote vimezingatia mambo yote hayo, vimezingatia kila kitu. Na ndio maana Brother Bavoka, mwanzo wa video hii mimi mwenyewe nimeweka disclaimer ili angalau nisije nikawa na mdhuru mtu kiakili ama kihisia kutokana na hichi ambacho ninachokifahamu kwa ufahamu wangu, kwamba sio elimu ya Pi Core Team moja kwa moja. Na mimi pia ninauelewa fulani kulingana na jinsi ambavyo Pi Core Team wametoa maelekezo kwenye mradi huu husika. Sasa nikija kwenye upande wa mradi, watu wengi sana tumealikwa. Ni mmoja mmoja katika pita pita yake alikutana na Pi Network kama mimi mwenyewe. Alikutana na Pi Network akajifunza mwenyewe kwa uelewa wake. At the end of the day anakuja kukutana kumbe kuna watu wengine pia wako kwenye Pi Network. Hilo mimi lilinikuta. Mimi sikukaribishwa na mtu yoyote, nilikutana nalo huko mtandaoni kwenye Pi Network. Kwa hiyo kabla ya kufanya, kwa sababu ya kuepuka riski, lazima nijifunze angalau kidogo kuweza kujua kwamba huu mfumo unafanyaje kazi. Kwa hiyo mimi ni mmoja wapo, na wewe kama ni mmoja wapo, basi kwa yale ulijifunza na kwa video hii unaweza pia ukatusaidia na sisi elimu yako ni jinsi gani ambavyo umejifunza. Sasa Pi Core Team wamezingatia hivi vyote. Vyote hivi nilivyovizungumza hapa mwanzo wamevizingatia, lakini kuna baadhi yetu miongoni mwetu hatujavizingatia. Kwa nini nasema hatujavizingatia? Kwa sababu Pi Core Team kuna maelezo wameyatoa, lakini sisi hatujayatoa kutokana na kwamba ni ule ufahamu tu wa rasharasha kwenye kuelewa haya mambo jinsi ambavyo yanatakiwa kuwepo. Kwa mfano, kama umealikwa, maanake umekuta tayari mtu ako na elimu, alafu anakualika, alafu anakuambia Pi moja ukiwa nayo ni sawasawa na dola 314,159. Kwa anakushawishi katika njia hiyo ili wewe uweze kuingia pindi umeacha mambo mengine yote nyuma ambayo huyajui, unakimbilia moja kwa moja kwamba Pi ni pesa, tena pesa ya bure. Hayo ndo yale ambao nilikuwa nazungumza kule mwanzo kwamba ni vitu ambavyo tulitakiwa tujadili ili mtu ukipata elimu angalau unaweza kuwa na uhuru wa kuweza kusurvive kwenye jambo kama hili. Ndio maana nikaleta ile video pale mwanzo ambayo sikuimalizia ili watu angalau wapate kamwanga kidogo, lakini kwa sababu Brother Bavoka umeniambia nimalizie, basi ndio maana na mimi nimeona nichukue hatua zaidi ili niweze kuimalizia hii video. Kwa hiyo sasa Pi Core Team wakati wanalianzisha walipitia mambo hayo yote ambayo nimeyazungumza hapo, na vyote hivyo wameviweka kwenye maandishi na wameviweka mbele yetu sisi watu ambao tunaingia kwenye huu mchakato. Nikianza na la kwanza, ndio maana pale nikasema unaenda kwenye dashboard yako ya Pi Network, umeshafungua pale, unaona upande wa kushoto juu kulia kwenye screen ya simu yako pale kuna vistari vitatu. Vile vistari vitatu ndivyo unavyovibonyeza. Ukivibonyeza inakuletea hizo options za hiyo vistari vitatu.
Kizungu wanasema sandwich, hivyo visandwich. Kwa hiyo pale lazima uende ukajibu yale, uende pale kwenye cha kwanza kabisa tunaona kwenye msururuko kwenye mtiririko pale, ule msururu wa yale maneno pale juu kuna Mine Pi, referral team, roles, kuna chati, kuna node, kuna FAQ, kuna white paper, kuna portal, support portal, kuna core team na kuna profiles. Hivyo vitu umeviona pale. Alafu ukiendelea chini pale kabisa kuna followers on social media. Hizo ni platform za social media, Facebook, Instagram, YouTube, X pamoja na Telegram pale chini. Vitu vyote hivyo vina maana. Alafu chini pale kabisa maandishi ya blue unaona pale pana TOS. TOS ni Terms of Service. Terms of Service, na mbele yake upande wa kulia kuna kitu kinaitwa Privacy Policy. Kwa hiyo yale niliyozungumzia maswali ambayo unakuwa nayo wewe kabla ya kuanzisha ndo yako pale kwenye FAQ. Kwenye ile FAQ ukibonyeza ile FAQ itakufungulia, itakupeleka kwenye ukurasa wa FAQ ambao unasema welcome to the FAQ and support page. Follow these steps below to find sources, resources that may answer your support needs. Sasa naomba ni kusaidie kuitranslate hii kwa Kiswahili na kwa manufaa ya watu wengine. Tunaenda kuitranslate kwenda kwenye lugha ya Kiswahili ili uweze kuelewa. Inasema hivi, Pi Network, karibu kwa maswali yanayoulizwa mara kwa mara na ukurasa wa usaidizi. Anasema fuata hatua zilizo hapo chini ili kupata nyenzo ambazo zinaweza kujibu mahitaji yako ya usaidizi. Tafadhali soma maswali yanayoulizwa mara kwa mara na wiki ya jumuiya kabla ya kutumia tovuti ya usaidizi. Ingia ndani zaidi katika maono, dhamira na itifaki ya Pi hapa chini. Pale chini kuna kipengele cha msaada, alafu kipengele namba moja kinasema soma maswali yanayoulizwa mara kwa mara. Mbili, tafuta majibu katika wiki ya jumuiya, na tatu, chunguza tovuti ya usaidizi. Chini pale kuna kitu kinaitwa namba 1, soma maswali yanayoulizwa mara kwa mara. Zote hizo ni linki. Pili ni kanusho. Kanusho. Sasa tukiachana na maswali, sisi tuna maswali. Tuna maswali sana. Nianzie pale kwenye ile disclaimer yangu, kwenye kanusho langu kwamba video hii haina kusudio la kumdhuru mtu yoyote kihisia wala kifikra kwenye hichi ninachokifundisha kutokana na ufahamu wangu kwenye Pi Network. Na Pi na wenyewe pia wana kanusho. Sasa kuna walimu miongoni mwetu ambao wanakuambia Pi ni pesa. Pi ni pesa. Pi ni pesa na Pi moja ni dola 314,159. Kwa hiyo lakini sasa wenyewe wanaotoa majibu ya maswali kwenye kanusho la Pi, ina maana moja kwa moja wanakanusha wale watu wanaowafundisha watu wengine kwamba Pi ni pesa na Pi ina thamani ya dola 314,159. Naomba nifungue hicho kipengele. Na kifungue hichi kwenye kipengele cha kanusho Pi, wanasema Pi si pesa za bure. Watu tunaambiana hizi ni pesa za bure kabisa. We kazi yako ni kuchimba tu. Pi moja ni 314,159. Lakini Pi wanakanusha. Wanasema Pi si pesa za bure. Sasa wakasema pale chini, Pi si pesa za bure, ni mradi wa muda mrefu ambao mafanikio yake yanategemea michango ya pamoja ya wanachama wake. Pia imejitolea kusaidia watu wa kila siku kushiriki katika mfumo wa ekolojia unaotegemea huduma kwenye blockchain inayochochewa na sarafu ya kificho bila hitaji la wapatanishi wa jadi. Ikiwa, sorry, nimekaa kidogo sehemu yenye kelele. Ikiwa unatafuta pesa za haraka, angalia mahali pengine. Hii ni sehemu moja tu. Nimeanza na hii ili niweze kuamsha akili yako, wewe na watu wengine, lakini sio kukudhuru wala kukudhihaki kama vile ambavyo nimesema kwenye kanusho.
Kwamba huyu mwalimu ni nini na vitu vingine, mambo yakaanza kuzuka kama kule mwanzo. Nimeshaweka kanusho ni kwa ajili ya mafundisho na ni kwa mafundisho kulingana na ufahamu wangu na si kama vile ambavyo Pi Core Team wamefundisha. Sasa kwa hili la kanusho la Pi kusema Pi si pesa za bure, ili wamesema wao Pi Core Team wenyewe, na nimesoma na nimenukuu kutoka kwao kwenye Pi Network, kanusho Pi si pesa za bure. Sasa tukijaribu kidogo kwa sababu masomo ni mengi na nitaendelea na mfululizo huu ili kuweza kuwafundisha watu na kuelekeza watu kuhusu haya ambayo tunajifunza. Nimeanza na hili ili watu waweze kuelewa. Sasa tuisome hii statement tuanze kuielewa kabla ya kitu kingine chochote. Anasema Pi si pesa za bure. Maana yake Pi ni mradi wa muda mrefu ambao mafanikio yake yanategemea michango ya pamoja wanachama wake. Sijui mmenielewa hapo. Ni mradi wa muda mrefu ambao mafanikio yake nani? Mafanikio yako wewe pioneer, au mafanikio yake huo mradi, au mafanikio yake Pi Core Team? Manake huu mradi ndo una mafanikio yake. Kwa ni mradi wa muda mrefu ambao mafanikio yake, yani kufanikiwa kwa huu mradi kunategemea mchango ya pamoja ya wanachama wake. Sasa kama wewe ni pioneer au ni mwanachama wa Pi, mafanikio ya mradi huu ili yafikiwe yanategemea mchango wako. Ni kwa namna gani mafanikio ya huu mradi yanategemea mchango wako? Hicho ni kitu kingine sasa cha kuweza kujifunza. Uchangie nini kwenye mradi ili huu mradi ufanikiwe? Usipochangia nini kwenye mradi, huu mradi hautafanikiwa. Kwa hiyo maana yake ni kwamba wewe mwanachama ndio uliyeubeba mradi. Wewe mwanachama ndio uliyeubeba mradi. Wewe pioneer ndio unaoleta mafanikio kwenye mradi. Nikifanikiwa mimi kwenye mradi ni kwa sababu ya mchango wangu kwenye mradi, ni sababu ya mchango wako kwenye mradi. Ni mchango gani? Tutajifunza wakati mwingine. Pia inasema Pi imejitolea. Sasa Pi sasa. Huu ni mradi ambao sisi tunaochangia ili ulete huu mradi upate mafanikio na utupe sisi mafanikio, kwa sababu kama mradi ukifanikiwa na sisi ni wanachama, manake mradi ukifanikiwa na sisi tutafanikiwa. Sasa kazi ya Pi ni nini? Kazi ya Pi ni kujitolea kusaidia watu wa kila siku kushiriki katika mfumo wa ekolojia. Kwa kazi Pi imejitolea kutusaidia sisi kushiriki katika mfumo wa ekolojia unaotegemea huduma kwenye blockchain inayochochewa na sarafu ya kificho bila hitaji la wapatanishi wa jadi. Ikiwa bila hitaji la wapatanishi wa jadi. Wenye maarifa zaidi wataweza kunisaidia kuchambua hiyo sentensi. Alafu na kile kipengele cha chini pale inasema hivi, ikiwa unatafuta pesa za haraka. Sijui unanielewa? Juu amesema si pesa za bure, ni mradi wa muda mrefu. Halafu sisi tunataka tuupeleke uwe mradi wa muda mfupi. Umeshaenda miaka 6, muda mrefu. Hii disclaimer haijatoa limitation, haijatoa ukomo wa huo muda, imesema tu ni muda mrefu. Kwa hiyo sisi tunataka tu huu mradi ufike mahali fulani, tuone huu muda mrefu bado. Kwa hiyo tunataka tujikite na tuyakite mawazo yetu kwenye muda mrefu. Kwa hiyo anasema ikiwa unatafuta pesa za haraka, maana yake ni muda mfupi, kama vile watu wengi wanavyofikiria, means kwamba kwenye hili wanapotea. Ndio wanasema ikiwa unatafuta pesa za haraka, angalia mahali pengine, angalia sehemu nyingine kama unatafuta pesa za haraka. Kama unajua Pi moja ni dola 314,500 159 na unataka iwe haraka hivyo, angalia pengine, sio kwenye Pi. Pi ni mradi wa muda mrefu. Na Pi Core Team hawajasema hapa ni muda gani. Maana yake consistency, uvumilivu Na utulivu na mchango wako kwenye Pi ndio utaleta maendeleo kwenye Pi, na Pi itatusaidia sisi watu wa kila siku kushiriki kwenye mfumo wa ekolojia unaotegemea huduma kwenye blockchain ambayo inachochewa na sarafu fiche ama cryptocurrency bila ya hitaji la watu wa katikati, maana yake kama benki, kama watu wa simu, Tigo Pesa na nini na nini na vitu kama hivyo. Kwa kama unatafuta pesa za haraka, tafuta mahali pengine, sio kwenye Pi. Kwa wale walioanza mwanzo, wameambiwa wasimame, waendelee wasisikilize sauti za nje, wasisikilize watu wengine, wasimame waendelee kuwa pale pale. Sasa Pi ni nini? Tutajifunza wakati mwingine na vitu vingine vidogo vidogo. Kwa leo niishie hapo. Kwa leo niishie hapo. Kama kutakuwa na maswali kwenye hili jambo ambalo nimelizungumzia leo, basi tunaruhusiwa kuja kutoa mchango. Tunaruhusiwa kabisa kuja kutoa mchango na kutoa mawazo yenu kulingana na hili jambo ambavyo nimeweza kulijadili. Asante. Nafikiri kwa sehemu fulani hivi Mr. Bavoka na wengine nimeweza kutoa kamwangaza kidogo, japo ni kidogo sana kwenye hili jambo. Basi karibu sana.